Shekhe, swali langu liko kwenye Qur'ani. Kuna aya zimetaja ayati muhkam na ayati mutashabih.
Naam.
Tulio wengi Qur'ani tunasoma, lakini ufahamu wa kutofautisha ayati muhkam na ayati mutashabih inakuwa ni ngumu kwetu, na Allah ametaja kuelezea kwamba ayati muhkam ndio msingi hasa wa Qur'an, ama zile mutashabih zina tatizo kwa baadhi ya watu, kama alivyosema fa amma alladhina fi qulubihim zayg fayattabi'una ma ahsana.
Naam. Yattabi'una ma tashabaha.
Sasa nilitaka hapo tupe ufafanuzi vizuri. Kwanza tunaweza kuzifahamuje kwenye Qur'an moja, lakini pia hawa watu waliotaja Allah wanaoitwa zayg ni watu wa namna gani kwa zama hizi tulizonazo, tunaweza kuwatambuaje? Naam.
Alhamdulillah, Mungu katika Sura Al-Imran ametaja kama ametaja huyu shekhe mwenyewe, Qur'ani ina Qur'ani ayati ni muhkam. Muhkam maana yake na hukumu yake iko wazi, na Mungu anasema ni hii asili wa sharia, na wengine ambaye ni mutashabih maana yake hayuko wazi. Akasoma aya hii, wama ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Wengine wanasema hii wakfu, anajua Mungu peke yake, na wengine wanasema warasikhuna fil ilmi, wanajua baadhi al-mutashabih. Sasa madamu sema ni muhkam, ni yeye ni msingi wa dini, basi muhkam uko wazi: somo, haji, zakat, tahara, talaq, hii ni muhkam. Mutashabih kusema mathalan alif lam mim ha mim, hii maana yake hatujui. Lakini kwa mutashabih nyingine, ndugu yangu, wewe kwako mutashabih, kwa ulama sio mutashabih. Natoa mfano mbili tatu kwa muda. Allah katika Qur'an anasema Sura Al-Maida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wakafiri siku kiyama, anasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Hiyo tunaapa Mola wetu kwa jina lako tukufu, sisi wakati tuko duniani hajawahi kufanya shirki. Sasa hao umeficha, sio umepinga. Lakini Suratul An-Nisa Allah anasema, anataja siku kiyama na wakafiri hali yao, anasema wala yaktumuna Allah haditha, na hawezi kumficha Mungu kafiri siku kiyama kitu chochote. Sasa aya hii kwa dhahiri mtu anaona kama inagongana. Hapa Mungu anasema siku kafiri siku kiyama hawafichi kitu, wanakubali kila kitu, lakini aya anasema hii wanakataa. Na nyingine majana min nadhir, hakuna mtu amekuja sisi kufikisha ujumbe. Lakini tafsiri yake ni vipi? Inakataa mdomo, binadamu mbishi. Sura Yasin inaweka sawa, alyawma nakhtimu ala afwahihim, siku tunamfunga mdomo wao. Kwa nini? Mdomo alikuwa anakataa. Sasa anasema kweli nini? Mkono, mguu, aya nyingine ngozi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana alladhi antaqa kulla shay. Sasa mcha mwingine maana yake hii tusema ambayo mwanzo wa sura hatujui maana yake, lakini sisi hatakiwa tushughulikie kwa mambo hii, maana yake msingi wa dini muhkam. Lakini aya kama hii wewe kwako mutashabih, lakini kwa ulama si mutashabih. Ya mwisho ambayo inatoa hii katika suratul Mu'minun, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, fa idha nufikha fi as-suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaalun. Siku napiga nini propaganda za nini sur barabanda, mara nyingi nitakusema propaganda eti nichanganye propaganda na barabanda hii. Sasa Mungu anasema siku napiga ile barabanda inapiga, hakuna nasaba na hakuna kuulizana siku kiyama hii. Lakini kuna aya zaidi ya moja ya mbili tatu, mfano katika sura Safat, fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun. Hii sio mutashabi kwa ulama. Kwa nini? Ya barabanda ya kwanza haulizani, ya pili wanaulizana, maana iko mbili. Kama hii mutashabi kwa watu amala, katika ulama sio mutashabi. Jazakallahu khair.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.